Tu dada yangu Kajala, faida ya kuwa na mume umeona eh? Angalia ile gauni alovaa, ziwa lote liko wazi. Mpaka watu wanakomenti wanasema Harmonize alikuwa na moyo. Ule mzigo ndio alikuwa anashinda nao, anashinda kutwa kucha hapo kwenye jimu, yuko nyumbani kwake na mzigo ule. Angalia nguo za kuvaa sehemu kama ile, alafu unaenda kupanda kwenye stage, nguo inakuonyesha viungo vyako vyote. Hakupaswa kuvaa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nchi. Wamehudhuria viongozi wa juu wa nchi. Unaweza kuchukua nguo ya mtumba unavaa pale? Unachukuaje nguo ya mtumba unavaa pale?
Ile nguo ya mtumba kweli?
Ni mtumba ule, nenda Mwenge au pale Ilala, nguo ya mtumba ile.
Wanahisi kwamba ulienda kwa Haji kwa sababu ya hela kwenye hili vipi?
Kwani aje na hela?
Yaani walihisi kwamba ulimfuata Haji kwa sababu ya fedha.
Wengi walihisi kwamba wewe ulifuata kwa sababu una fedha.
Hana pesa, ana pesa za kawaida tu.
Na pia katika
Kwa hiyo sikumfuata kwa sababu ya pesa, kwa sababu pesa zake ni za kawaida.
Nyeusi ile Kajarawani bwana, na Kajarawani mlisema mpo katika process ya kurudisha ile gari, imekuwaje sasa mpaka anaitembelea sasa hivi ni mali yake ile, ni vipi? Na kuhusu ndoa mlisema tu ndoa yenyewe haikueleweka, sasa mbona anamiliki vile vitu kihalali? Hii iko vipi Vadenga kama mwenyekiti?
Katika swala la gari kuna media ilishawahi kunioje nikazungumzia vizuri tu kabisa. Kwa sababu yule bibie gari yake ambayo alikuwa anatumia kingongo cha chura fulani hivi kibovubovu fulani kimeharibika, kimekufa mashine, umeona? Kwa yule bibie kaja pale Konde Gang, kaja kuazima gari, umeona? Na mwenyewe akawa anasema kabisa nahitaji nitumie gari kwa sababu ya kunitoa hapa na pale. Tukasema I know, chukua gari, umeona? Hivi ile muda wote saa yote tunapohitaji sisi gari yetu tunaenda kuichukua muda wote saa yote. Tumempa ile Kajala tu katumia, karudisha, akataka Kajarawani ndio hiyo anatumia. Kwa hiyo ni kawaida tu kaazima. Kwani ndugu mwandishi, wewe huwezi kumwazima ndugu yako hata nguo hivi labda na pati akavaa?
Unamwazima kwa ile gari mmemwazima.
Ile tumemwazima kutokana na mgongo wa chura wake umeharibika, ni mbovu, umekufa mashine. Unajua unapotaka kumiliki chuma cha moto au chombo cha moto, kwanza ujue inahitaji kitu gani. Hasa Kajala chenyenyenye nduki, ajui kama kuna kupima oili, ajui kama kuna kujaza maji katika rejeta, ajui kama kuna mafuta kuisha. Yeye ni kibati ile ndio ilimponza. Kwa sisi tumeamua tumwazime lenji. Kwa tumemwazima, ni kawaida tu.
Ile gari mmemwazima.
Tumemwazima maskini tu wa kawaida, na katuingizia pesa.
Bwana.
Rudia tena, katuingizia pesa. Kwa sababu Kajala kila anavyoenda, kila anapoenda. Unajua Kajala ni mtu mzima mwenye akili zake, lakini anajitoa, anajizima data. Umeona? Kujizima data kichwani kwake inamaanisha hivi, mwanamke ambaye unajitambua huwezi kuvaa uchi kama vile, huwezi kukaa uchi kama vile, huwezi kujitoa ufahamu kama vile. Hivi anajaribu kutengeza mazingira gani kwa mtoto wake? Hivi mtoto wake akimkuta kavaa bikini afu anatembea barabarani, atamchapa, atamfungulia mashtaka polisi, au lawama zitakiwi. Leo hii wewe ushakaa uchi kama hivyo, unafikiri mtoto wako atafuata nini? Kama mtoto wa nyoka ni nyoka. Lazima mtoto atakaa uchi. Umeona? Na siku zote sisi Waswahili tunasema biashara matangazo. Hata nani ndugu yangu Rajabu alishasema biashara ni matangazo. Yale ni matangazo. Bila kukosea, narudia tena. Andika Vadenga TZ, subscribe pale.
Bwana, kwa hiyo Kajala ni mdangaji kama wadangaji wengine unavyomaanisha mwenyekiti au vipi?
Ni kawaida. Yaani ni kawaida. Hiyo iko wazi kabisa, kwa sababu mtu mwenye kujiheshimu huwezi kuvaa uchi uchi kama vile, huwezi kukaa uchi. Yaani maadili yetu ya Tanzania yako vile. Hata Mama Samia akija kuona jinsi anavyovaa Kajala, Yani ajiheshimu, ajiheshimu kabisa. Yaani ajiheshimu, ajitukanisha, anajikashifisha. Yaani ajiheshimu. Sio mwanamke kukaa naye ndani. Umeona bwana? Kwa sababu mazingira kama yale, afu ni mama ni mtu mzima, Huwezi ukawa unavaa kama vile, huwezi, yani huwezi. Maadili ya Kitanzania ushatoa.
Yaani hata Mama Samia akija kuona video zake anaweza akasema huyu Kajala afungiwe. Kwa sababu huwezi. Yaani
Lakini mlidata pale wa Makonde mpaka mkamrudisha kwa renji mbili.
tulimtania tu, yani unajua kumjua kwa
Mlimtania na gari tayari sasa hivi anatembelea.
sababu ngoja nikwambie, tulitumia vile ili atuingizie pesa. Unajua Kajala anavokaa uchi kama vile, afu katika media yako kao unamchukua chukua kama vile hivi. Kajala unajua yuko tayari sana akae uchi, hata maziwa aonyeshe. Yani yuko utupu, yani yuko yani sijui upoje yule. Kwa kweli sijajua maisha yake, yani anataka kuishi vipi, yani ajikuta yeye wa Ulaya au anataka kujikuta yeye wa South Africa au anataka kujikuta yeye wa wapi, yani bado yani, au wa Uturuki, yani bado hata Uturuki wenyewe wanavaa vizuri, hata Korea wanavaa vizuri. Kajala analikashifisha ni mama.
Sasa hivi shepu anaongeza pale, tumeona kwenye gym anakwambia nimeongezeka mahipsi nini, tako nyuma. Hii vipi? Mpo tayari kumrudia Konde Gang?
Aende hapana, sisi tuna mambo hapana, sisi tuna mambo mengine, tuna project nyingine, tushapiga hela kwake yeye, imetosha.
Makonde halali pale.
Yani tayari kashatuingizia mihela mengi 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 zaidi. Sisi tuna mambo mengi sana ya kufanya. Kwanza video yetu kwa bado hatujamaliza, nyimbo yetu bado hatujamaliza video. Kwa sababu unajua hilo ndugu mwandishi, hadi leo tuna clip 5. Umeona bwana? Kwa hiyo hatutoweza kurudiana kitu, huwezi kurudia matapishi, yani huwezi kurudia kitu ambacho ulishakitema. Umeona? Kama tutaona bado sasa hivi tuna slow, tuna sleep, tutamuita kwa mkataba mwingine, kwa sababu yule ni lingundwangu asijitambua. Umeona bwana? Kwa mkataba mwingine atakuja pata kakaa uchi kama kawaida, atatuingizia pesa kwa sababu ni mtu ambaye asijitambua.
Bwana.
Hilo linajulikana kwamba yule atakuja pale atakakaa uchi, tutamwambia vaa hivi atavaa, inama hivi anainama, yani ni hivyo, atatuingizia pesa kwa kutumia hivyo.
Bwana Vadenga, asante kwa muda wako.
Asante sana.
Bwana, hili kwa One Touch TV ili kupata habari hizi za ndani kabisa ambazo tunakupenyezea za chini ya kapeti kwamba Kajala yuko njiani anarudi Konde Gang. Bwana, usisahau kusubscribe kupata updating ya channel yako muda wote saa yote kwa wakati huo ambao tutaupost.
Tu dada yangu Kajala, faida ya kuwa na mume umeona eh? Angalia ile gauni alovaa, ziwa lote liko wazi. Mpaka watu wanakomenti wanasema Harmonize alikuwa na moyo. Ule mzigo ndio alikuwa anashinda nao, anashinda kutwa kucha hapo kwenye jimu, yuko nyumbani kwake na mzigo ule. Angalia nguo za kuvaa sehemu kama ile, alafu unaenda kupanda kwenye stage, nguo inakuonyesha viungo vyako vyote. Hakupaswa kuvaa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nguo kama ile. Nguo imehudhuriwa na viongozi wa juu sana wa nchi. Wamehudhuria viongozi wa juu wa nchi. Unaweza kuchukua nguo ya mtumba unavaa pale? Unachukuaje nguo ya mtumba unavaa pale?
Ile nguo ya mtumba kweli?
Ni mtumba ule, nenda Mwenge au pale Ilala, nguo ya mtumba ile.